Wa habari, naomba nianze kwa kuwasalimia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Nawashukuru sana kwa kuitika wito wa mkutano huu hii leo ili tupate fursa ya kuongea na wananchi wa jiji la Dar es Salaam juu ya mambo mbalimbali ya maendeleo yanayohusu jiji letu la Dar es Salaam. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam tunaanza kuwashukuru viongozi wa taifa wakiongozwa na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM Taifa, lakini ndo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna wanavyosimamia serikali na hatimaye kuwaletea wananchi maendeleo katika jiji la Dar es Salaam. Sote ni mashahidi kazi kubwa inayofanyika na serikali ya awamu ya sita upande wa afya, elimu, barabara, maji, umeme, biashara, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Sisi tunakili sababu ya kushukuru matunda haya yanayoendelea kustawi jiji letu la Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam kushirikiana na serikali yao ili kuhakikisha maendeleo yanaendelea kupatikana huku wakijikita katika kuchapa kazi, katika kuhakikisha kauli mbiu ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee, inatekelezwa. Ndugu zangu wanahabari, jambo la pili, nimelazimika kuzungumza na wakazi wa Dar es Salaam ikiwa ni katika hatua ya utekelezaji wa maazimio ya kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kilichoketi hivi karibuni Dodoma. Kikao kiliazimia Comrade Daniel Godfrey Chongolo, katibu mkuu wa chama, kufanya mikutano mikubwa ya hadhara katika mikoa mbalimbali na Dar es Salaam ikiwa ni mojawapo. Na mkutano huo utafanyika tarehe 29 mwezi wa 7 katika viwanja vya Tanganyika Packers saa 3 asubuhi. Kama nilivyotangulia kusema awali kuwa kazi kubwa ya maendeleo iliyofanyika katika jiji letu, kupitia mkutano huo wananchi wa Dar es Salaam mtapata fursa ya kuelewa na kufahamishwa na kuelimishwa mambo mengi yaliyofanyika na yatakayoendelea kufanyika chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wanahabari, mkutano huo utajumuisha burudani zote za vikundi vyote. Pia utatoa fursa kwa wajasiriamali wadogo wadogo kufanya biashara zao, kwa kuwa mambo kama haya yanapatikana CCM pekee. Aidha, naomba nitoe wito kwa jamaa, wadau, wakeleketwa, wananchi wenye mapenzi mema na CCM tushiriki kwa pamoja kufanikisha nia hii njema ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kuhakikisha kwa asilimia kubwa wananchi wa Dar es Salaam wanakwenda kusikiliza dhamira ya CCM kuwaletea maendeleo wananchi wa Dar es Salaam. Mwisho, napenda kutumia vyombo vyenu vya habari kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam wa makundi yote, jinsia zote, umri unaostahili, dini zote, makabila yote, wanahabari, wanachama wa CCM na wanachama wa vyama vingine kutoka katika wilaya zote tano za Dar es Salaam siku ya tarehe 29 kufika katika viwanja vya Tanganyika Packers kuhudhuria kwenye mkutano huo mkubwa wa hadhara utakaoanza saa 3 asubuhi Jumamosi. Asanteni, karibuni sana.